يا حسين حسين حسين، يا حسين حسين حسين، يا حسين.
الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا رسول الله، صلى الله عليك يا حبيب الله، صلى الله عليك يا أمير المؤمنين ويا علي بن أبي طالب، صلى الله عليك يا مولاتي يا فاطمة الزهراء ويا سيدة نساء العالمين، صلى الله عليك يا أبا عبد الله الحسين، وعلى الأرواح التي حلت بفنائك سيدي يا أبا عبد الله، ليتنا كنا معك في أرض كرب وبلاء فنفوز فوزا عظيما. شهر المحرم فاتك العذر، أرجعت قلب الدين يا شهر، أوجعت قلب الدين يا شهر، فكأن شيمتك الخلاف على آل النبي وشأنك الغدر. يا شهر كم لك عندهم ترة أن وكم لك عندهم وتر. لبيض يومك بعد نازلة منها يكاد الدمع يحمر. أيطيب عيش وابن فاطمة لهبت حشاه البيض والسمر. تالله تالله لا أنساه ملتهدا حتى يضم عظامي القبر. Mwezi wa Muharram fataka al-udhru, yaliyotokea katika mwezi huu wa Muharram huna sababu ya kuomba udhuru, huna la kusema mwezi wa Muharram kwa mazito yaliyotokea katika mwezi huu. Yaliyotokea mwezi huu ni kuuawa masharifu. Yaliyotokea katika mwezi huu ni kuchinjwa wajukuu na vitukuu vya Mtume. Yaliyotokea katika mwezi huu ni maumivu ambayo umeyatia ndani ya dini, ewe mwezi wa Muharram. Shahra al-Muharrami fataka al-udhru auja'ta qalba ad-dini ya shahru. Mwezi wa Muharram ulivyokaakaa mwezi wewe wa Muharram, kana kwamba ni mwezi wa mabalaa tu na matatizo kwa watoto wa Mtume na wajukuu wa Mtume. Mwezi wa Muharram ni mangapi mazito na makubwa ambayo hayasemeki yaliyokitokea kizazi cha Mtume katika mwezi huu. Mwezi wa Muharram, na muomba Mungu using'are baada ya tukio ambalo machozi yanayotoka kwa sababu ya tukio ya Muharram yanakaribia kuwa ni machozi ya damu. Ayatibu aishun wabnu Fatimata lahibat hushahu albidu wassamru. Hivi kweli baada ya tukio la Karbala Baada ya yaliyokitokea kizazi cha Mtume, hivi kweli maisha yatakuwa na raha hapa duniani? Hivi kweli tukikumbuka waliofanyiwa wajukuu wa Mtume kukatwa vichwa vyao, waliopona kufungwa nyororo, wakakokotwa kutoka kwenye mji kwenda kwenye mji mwingine, ayatibu aishun? Kweli maisha yatakuwa mazuri kila tukilifikiria tukio la Karbala? Sintomsahau Aba Abdillahi al-Husain alipokuwa ametelekezwa, alivyouawa kikatili na kinyama, swahaba wa Mtume, mtoto wa Mtume, mjukuu wa Mtume. Sintosahau yaliyotokea hata yadhumma idhamai lqabri, idhamai lqabru, sintosahau mpaka siku nikizikwa, mpaka siku niondoke duniani, ndiyo ntasahau yaliyotokea Karbala. Tallah la ansahu multahadan hatta yadhumma idhamai lqabru wa musharradan dhaka alfadau bihi fakaanna la baladun wala misru. Sintosahau tukio la Karbala, alivyokuwa Husaini amefukuzwa, ameondoka katika mji wa Madina, ameondoka katika mji wa Maka kwa kutoroka kuuawa, hajui aelekee wapi. Fakaanna la baladun wala masru. Husaini akafikia mahala hana mji wala hana mahala popote kwa kwenda, wala hana mahala popote pa kuelekea. Yaliyotokea Karbala yalimliza Mtume Muhammad, yaliutoa machozi uso wa Mtume. Yaliyotokea Karbala yaliwaliza maswahaba wa Mtume. Yaliyotokea Karbala yaliwaliza masahaba wa Ali bin Abi Talib alipokuwa akielekea katika ardhi ya Siffin. Yaliyotokea Karbala yaliwaliza Ahlul Baiti katika historia. Wenyewe alayhimussalam wanasema, man baka limusabina kana ma'ana fi darajatina yawma alqiyama. Man baka limusabina, yoyote mwenye kulia kwa ajili ya matatizo na misiba na mabalaa yaliyokikumba kizazi cha Mtume, kana maana, mtu huyo atakuwa pamoja nasi fi darajatina yauma alqiyama, atakuwa katika daraja yetu siku ya Kiyama. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, msiba wa Husaini ukizungumzwa, tukio la Ashura likisemwa, lazima tujitahidi kulia, lazima tujitahidi kutoa machozi kwa ajili ya Sayyidi Shuhada. Baadhi ya maulama wetu imepokelewa wenyewe wanasema kwamba wanatamani lau umri wao wote wangeumaliza fil bukai wal ibkai ala al-Imam al-Husayn. Allahu akbar. Hawa ni watu wakubwa, kwa sababu wanachokijua katika kutokwa ni machozi kwa ajili ya Hussein.
Wanatamani kwamba katika maisha yao wangekuwa kazi yao wao ni kumlilia tu Hussein na kuwaliza watu kwa ajili ya Hussein. Kwa hivyo kumlilia Hussein ni kitu matlub, ni kitu kinachotakikana, bali kumlilia Hussein ni kitu mahbub, ni kitu kinapendwa ni Mungu, ni kitu kinapendwa ni Mtume, ni kitu kinapendwa ni Ahlul Bait. Na kumlilia Al-Imam al-Hussein na Ahlul Bait na mtume wake, hata kama itafikia kwenye mustawa wa jaza, hata kama itafikia kiwango cha kutoka kwenye uvumilivu na subra, cha kuzimia, cha kupoteza fahamu, bado fa innaka fihi maajur, inatakikana. Ikifika kiwango hicho si tatizo na wala sio haram, si tatizo na wala sio haram. Al-Imamu Sadiq anawaambia baadhi ashabe, awatajza, hivi msiba wa Hussein ukizungumzwa unashindwa ni kuvumilia, unavuka mipaka ya subra? Qala na'am sayyidi, hatta yadhhara atharu dhalika ala wajhi. Anasema ndiyo, nahuzunika, nalia, natoka kwenye uvumilivu mpaka inaonekana uso wangu huyu amevuka kwenye kiwango cha kulia. Faqala lahu limamu Sadiq, angalia maneno makubwa haya. Imamu anamwambiaje? Anamwambia rahimallahu dam'ataka ya Masma, ewe Masma, Mungu arehemu machozi yako. Ama annaka tuaddu min ahli ljazai walhuzni alaina ahla albayt, wewe unahesabiwa katika gurupu la watu wenye kufadhaika, kubabaika, watu wenye huzuni ya hali ya juu kwetu sisi Ahlul Bait. Nini faida ya kumlilia Hussein? Nini faida ya kuwahuzunikia na kutokwa na machozi? Imamu anamwambia Masma, innaka satara hudhura abai inda mautik, siku ile wewe unakufa, baba zangu utawaona wamekutembelea, babu yangu Mtume utamuona, Amiri lmuminina Ali utamuona, Fatimatu Zahra utamuona, Hasanul Mujtaba, hawa wote watakutembelea wakati wa kufa. Innaka satara hudhura abai inda mautik wa wasiyatahum malakul mauti bik, na utasikia wasia na wasia wao wakimwambia malaika wa mauti, malaika wa mauti, huyu ni mtu wetu, itoe roho yake kwa utulivu, itoe roho yake kwa upole. Malaika wa mauti atakuwa kwako wewe ni ashfaq alaika min al-ummi shafiqa ala waladiha, atakuwa na huruma kwako wewe zaidi hata kuliko mama kwa mwanawe aliyemzaa. Ndugu zangu wapendwa, maimamu fatahu abwabahum, wamefungua milango yao kwenye vikao kama hivi, wamefungua milango yao masiku haya tuliyokuwa nayo. Yastaqbiluna shuaraa walmuazzin, wanawapokea mashairi, wanawapokea washairi. Jaafar ibn Affan Masiku kama tuliyokuwa nayo, aliingia kwa Jaafaru Sadiq, faanshadahu abyatan fi jaddihi al-Husayn. Jaafar bin Affan akamwimbia al-Imamu Sadiq mashairi kuhusiana na babu yake Husaini. Ili Imamu Sadiq alishindwa kuvumilia, fabaka, Imamu akalia. Imamu aliponyamaza akamwambia ya kwamba utakapoimba kuhusiana na Hussein, unshuduna kama tanshudun, naomba mashairi yako mniimbie mashairi kama vile mnavyofanya huko pembeni, mashairi yanayogubika huzuni, ulaini, niimbie kama mnavyoimba kule mtaani, kwa sauti ya huzuni na sauti ya kuliza. Jaafar bin Affan aliposikia maneno hayo akaanza kulia. Baada ya kumaliza kilio, akamuimbia al-Imamu Sadiq maneno yafuatayo, mashairi yafuatayo. Akamuimbia, anamwambia Imam, umrur ala jasadi al-Husayn wa qul li a'dhumihi az-zakiyya ya a'dhuma la zilti min watafai sakibatin rawiya ma ladha aishin ba'da raddika biljiyadi al-a'wajiyya wabki al-mutahhara lilmutahhari walmutahharati az-zakiyya wa idha mararta biqabrihi faatil bihi waqif almatiya. Umrur ala jasadi al-Husayn. Akamwambia, akamwimbia Imam, anamwambia pita ukauangalie mwili wa Husaini, pita katika ardhi ya Karbala ukauangalie mwili wa Husaini uliokuwa hauna kichwa, mwili uliobakia mifupa mitupu. Nenda ukauangalie mwili wa Husaini, alafu usemeshe, uuambie mwili wa Husaini, ewe mwili uliyekuwa mifupa mitupu, ewe mwili ambao ni mifupa isiyokuwa na nyama, uangalie vizuri, uusemeshe kwa maneno. Ya Jaafar, sidhani ukiona mifupa ya Husaini ilivyokanyagwa kanyagwa na farasi, ilivyopondwa pondwa, ma ladha aishun ba'da raddika biljiyadi al-a'wajiyya, sidhani kama utavumilia kuishi, sidhani kama utaweza kukaa duniani. Pita ukauangalie mwili wa Husaini, uulilie na utoe machozi. Mwili wa mtoto wa mtu ambaye mwenyewe ni twahara, mzazi wake ni twahara, babu yake ni twahara, na watu wote ni twahara. Na ukifika kwenye kaburi la Husaini, simama uliangalie vizuri, simama ufikirie namna alivyouawa Husaini. Imamu wenu El-Imamu Ridha, katika masiku haya tuliyokuwa nayo, na yeye pia alikuwa akifanya vikao kama hivi, akiwaleta mashuara. Wakiingia mashuara kwake anaweka pazia, upande mwingine ni akina mama, upande mwingine ni yeye na watu wake. Wanawake wanakaa nyuma ya pazia. Anamwambia Di'bil, hadhihi al-ayyam ayamu huznin lana wa lishiatina, masiku haya tuliyokuwa nayo Ni masiku ya huzuni kwetu sisi na kwa wale wafuasi wetu na kwa wale shia wetu. Wa ayamu farahin wa sururin liadaina, na masiku haya ni masiku ya furaha kwa akina nani? Kwa wale maadui zetu. Anamwambia maneno haya Alimamu Ridha Du'bal Al-Khuzai. Du'bal Al-Khuzai akaanza kumwimbia imamu, walimamu Ridha yabki, na imamu wenu Alimamu Ridha akawa analia. Sio hivyo tu, hata waqaa Ridha mughman alayhi, mpaka Alimamu Ridha akaanguka mughman alayhi, ameghumiwa, amepoteza fahamu. Faamsaka Di'bil, Di'bil akatulia mpaka imamu fahamu zikamjia, akatoka kwenye kuzimia. Faada ila inshade, akarudia tena kumwimbia imamu. Di'bil anasema fabaka alhadirun wartafaa albukau min khalfi sitari min annisa, watu waliohudhuria wakawa wanalia, sauti za kilio zikawa kubwa. Nyuma ya pazia akina mama nao wakawa wanalia. Wasami'tu munadiyatan tunadi, nikasikia sauti ya mwanamke inasema huku wanalia, wa abata wa Husaina, ewe baba yangu, ewe Husaina. Wanaolia hao ni watoto na familia ya Alimamu Ridha alayhi salam, hususan walilia sana Ahlul Bait Di'bil alipofikia kwenye maneno akimsemesha Fatima, akianza kwanza makaburi ya Ahlul Bait yametawanyika kila mahala. Kuburun bitaibatin, hawa wamezikwa katika mji wa Madina, hawa wamezikwa katika mji wa Kufa. Akenda mpaka akamwambia imamu, afatimu law khilti lhusaina mujaddala waqad mata atshanan bishatti furati, ewe Fatima, ewe Zahara, nyanyuka umwangalie Husaini. Lau ungemuona Husain vile alivyoanguka na alivyosambaratika na alivyouawa katika ardhi ya Karbala, na amekufa na kiu na kando kando ya mto Furat. Zahara nyanyuka, afatimu law khilti lhusaina mujaddala waqad mata atshanan bishatti furati idhan lalatamti lkhadda fatimu indahu wa ajraiti damaa laini fi lwajanati. Ya Zahra, lau ungekuwepo Karbala ukamuona Husaini vile alivyokuwa, ungenyanyua mkono wako ukajipiga nao, ungenyanyua mkono ukajipiga latmia. Afatimu qumi yabnata alkhairi wandubi, ewe Fatima, ewe Zahara, simama uwaomboleze. Ewe Zahara simama, ewe Zahara mtoto wa Mtume simama uwaomboleze. Nujuma samawati biardhi falati, uwaomboleze nyota za mbingu zilizoanguka chini ya ardhi. Zahara simama uwaomboleze wanao, nyuso zao zinazong'ara na wanavyopendeza. Afatimu qumi yabnata alkhairi wandubi nujuma samawatin biardhi falati. Ya Zahara, Di'bil anamsemesha Zahara maneno yaliyomfanya Alimamu Ridha aliye mpaka azimie. Ya Zahara tawaffau utasha bilfurati falaitani tawaffaitu fihim qabla hini wafati.
Ya Zahra, wanao walikufa wakiwa na kiu kando kando ya mto Furati. Natamani tawafaitu fihim kabla hini wafati, natamani ningekufa kabla yao, natamani ningekuwepo nikafa mimi, wao wakabakia hai kabla ya kufa kwangu. Naamini kikao kama hiki ambacho kinahuzunika na kinatoa machozi kwa ajili ya Mtume, kwa ajili ya Zahara, kwa ajili ya Hussein, naamini ya kwamba ruhu Zahara turafrifu alaina. Naamini Bibi Zahara yuko na sisi, roho yake ipo. Sina shaka kwamba roho ya Ali na Muhammad na Hussein turafrifa ala ruusina, roho za mabwana hawa Ali, Muhammad, Fatima ziko na sisi. Ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mungu, ya Fatimata, ya Amira almu'minin almurtada, azzama Allahu lakumul ajr biman kadha ahshahu dhama hatta qada. Ya Rasulallah, ewe Fatima, ewe Amira almu'minin almurtada, poleni kwa msiba mzito, kwa msiba mkubwa, kwa msiba wa mtu ambaye amekufa katika mazingira magumu na ya kutisha, na akateswa na kupigwa na kufanyiwa kila kitu, hata qada, mpaka akaondoka duniani. Msomaji mmoja wa majlis anaitwa Dharratun Nadiba. Dharratun Nadiba, huyu mwanamke alikuwa kazi yake ni kusoma majlisi ya al-Imam al-Husayn. Siku moja amelala usingizini, akamuona Bibi Fatima binti ya Mtume. Fatima anamwambia ya Dharratu, anamwambia ewe Dharra, indubi ala waladi al-Husaini bihadhihi al-abyat, anamwambia muomboleze Husaini kwa beti hizi. Hizi beti ni beti za Fatima alizoziona Dharratun Nadiba usingizini. Alimwambiaje? Alimwambia muomboleze Husaini kwa maneno haya: ayuhal ainani fida wastahalla la taghida wabkia bitafi mayitan turika sadru radida lam umarridhu marida. Ayuha alainani fida, ewe macho mawili toa machozi. Wastahalla la taghida, toa machozi kwa wingi, wala usiache kutoa machozi. Wabkia bitafi mayitan turika sadru radida, na umlilie mtu aliyeuawa katika ardhi ya Taf. Hawakutosheka na kumuua, ikatolewa amri mwili wake ukanyagwe kanyagwe. Ikatolewa amri mwili wa Husaini ukanyagwe kanyagwe kwa farasi. Zahara kwenye ndoto aliyoiona Dharratun Nadiba analia, anasema lam umaridhuhu marida. Raha ya mtu kufa ni umuuguze afe, lakini Husaini hakuwa mgonjwa nikamuuguza, la wala kana ya Zahara. Raha ya mgonjwa ni aumwe, unamuuguza. Zahara katika ndoto anamwambia Dharratun Nadiba, Lam umaridhuhu, sikumuuguza mwanangu, lakini la hajakuwa mgonjwa mpaka nikahitajia nimuuguze. La wala kana marida. Inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammad ayya munqalabin yanqalibun wal aqibata lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Tabkika aini la liajli mathubatin lakinnama aini liajlika bakiya tabtallu minkum Karbala bidamin wala tabtallu minni bidumu'i aljariya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Amman yujibu المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. يجيب المضطر إذا دعاه. أمان يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. يا الله يا الله يا الله يا الله. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أدخل على أهل القبور السرور. اللهم أغن كل فقير. اللهم أشبع كل جائع. اللهم اكس كل عريان. اللهم اقض دين كل مدين. اللهم فرج عن كل مكروب. اللهم رد كل غريب. اللهم فك كل أسير. اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين. اللهم اشف كل مريض. اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك. اللهم اقض عنا الدين. أغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين مع الصلوات ثلاث مرات على حب الزهراء.